Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu lililoko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ibana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Unafahamu kuhusiana na ubora wao, wamekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, safari hii wakiwa juu pale ya msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, lakini pia kimataifa bado wapo wakijaribu kujitafuta, kuangalia wanaingiaje hatua ya robo fainali. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kwamba kesi ya Feisal Mtoto hatimaye TFF iliweza kutoa akisema kwamba ni maelezo juu ya kesi hiyo, ambapo alisema kwamba malalamiko ya Feisal hayana mashiko, hivyo basi hukumu inasimama pale pale. Sasa wakili wake anaweza kusema hivyo, au mwanasheria wake alikuja na kuweza kuzungumza juu ya kile ambacho wanachokiita kwamba Fei ni kama vile akutendea wa haki na wanapanda katika ngazi ya juu. Usi mwingine bali ni mwanamama Fatuma Karume. Anasema kwamba Feisal ametumia vigezo vyote vya kuvunja mkataba ikiwemo kujulisha uongozi kwa maneno na kuandika email, na Yanga wamekiri kuwa walipokea email. Lakini kabla ya kufanya chochote, Feisal aliwahi kutuma ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram kuwa kama itatokea timu yenye maslahi zaidi ya Yanga atafanya nayo kazi. Tunashangaa kwa nini Yanga hawajashtushwa na video zile na kumuita mchezaji ili kujua tatizo lipo wapi. Kama wanasheria tumepitia mkataba wa Feisal una mapungufu mengi, na kama mikataba yote ya wachezaji wa Yanga ipo hivyo, tutawaambia wachezaji udhaifu wa mikataba hiyo kisheria. Tunaenda kasi, tunajua haki itachelewa, ila mchezaji wetu atapata nafasi ya kuchagua timu ya kucheza na kwa ajili ya kulinda kipaji chake, na huenda hukumu itapatikana wakati mchezaji ameshamaliza mkataba Yanga. Yanga walishindwa kuweka pesa nyingi za kuvunja mkataba kwa sababu wao wenyewe walikuwa hawamlipi pesa inayofanana na thamani yake, yani Feisal. Thamani ya Feisal ni zaidi ya shilingi milioni 350, mshahara usiopungua milioni 15 kwa sasa. Hivyo sisi wanasheria tutashirikiana na chama cha mpira wa Zanzibar ZFA, tutahakikisha mchezaji anapata heshima kama wanavyopata wachezaji wengine kutoka nchi nyingine. Hakuna mkataba usiokuwa na kipengele cha kuvunja mkataba, ila wanacholalamika Yanga kuwa hawajataarifiwa. Ushahidi wa email upo. Kesi itaendeshwa bure kama taifa kwa kushirikiana na wanasheria wote wa Zanzibar wa ndani na nje, ndani na nje ya nchi. Hapa alisema Fatuma Karume, mwanasheria wa Feisal Toto. Sasa havikuishia hapo, hapa nazungumzia mwanasheria wa klabu ya Young African. Yeye alikuja kujibu na yeye akisema kwamba mwanasheria Shangazi aache kupotosha. Akasema kwamba nanukuu, akasema mwambieni shangazi aache kupotosha watu mitandaoni. Kanuni ya 74 kifungu cha 14 TPLB iko wazi, inasema mkataba wa mchezaji utahesabika kuvunjika pale ambapo taratibu za msingi za uvunjwaji au usitishaji zimefuatwa na kuthibitishwa na kamati ya sheria. Sasa unavong'ang'ania kulipa fidia, kwani uvunjwaji wa mkataba wa kijana umethibitisha na chombo husika. Sheria ni msumeno. Unaona, Kiweza kumalizia hivyo. Kwa hiyo sakata linazidi kuendelea na watu wengi wangependa kufahamu ama kujua, je, Feisal ataweza kurejea ndani ya kikosi cha klabu ya Young African kutokana tu na huu mvutano wa maneno, huku kukiwepo na kama kukejeli ambapo uliweza kushuhudia baada ya Feisal kuweza kusikika mama yake akisema kwamba alikuwa anakula ugali na sukari wakati alipokuwa akiweza kupitia wakati mgumu wakiwa Yanga. Uliona kina Haji Manara, kina Ally Kamwe wakienda na ugali na sukari wakiweza kuonyesha hivyo. Je, kutokana na hiki ambacho kinachoendelea, unadhani Feisal anaweza kurudi ndani ya kikosi cha klabu ya Young African? Weka maoni yako hapo chini kwenye